Imani yangu wakati mnaendelea na semina hii mtajadiliana kwa kina kuhusu namna ya kupunguza swala hili la bidhaa bandia Tanzania. Tujadiliane kwa kina, je, tunaweza kuzuia bidhaa ya bandia? Na kama hatuwezi, je, tunaweza kutumia mbinu gani ili kupunguza bidhaa bandia? Kwa sababu pia uhitaji wa soko kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa unalazimisha uwepo wa bidhaa bandia. Kama idadi ya watu inaongezeka, maana yake mahitaji muhimu ya binadamu nayo yanaongezeka. Je, viwanda vyetu vinakidhi mahitaji ya soko? Maybe hii inaweza kuwa ni moja ya maswali ambayo mtakao kuwa mnajiuliza wakati mnaendelea na semina hii, lakini pia tujikite kwa mkoa wetu wa Tanga.
Nchi ambayo inatengeneza bidhaa ambazo hazina ubora, ambazo kwa lugha ambayo ndio tunaitumia sasa bidhaa bandia, ni nchi ambayo haiwezi kuingia kwenye ushindani. Ushindani lazima tuwe na bidhaa ambazo ni bidhaa zinazokidhi mahitaji ya walaji. Mlaji utamlinda kwa kumpelekea bidhaa, kwa kumuuzia bidhaa ambazo zinakidhi vigezo.
Mapambano dhidi ya bidhaa bandia yana uhusiano wa moja kwa moja na majukumu ya tume kwa namna mbili. Kwanza, tutambue kwamba kuwepo kwa bidhaa bandia sokoni kunaweka mazingira ya ushindani ambayo sio sawa kati ya yule ambaye anamiliki ile nembo halali na yule ambaye ametengeneza bidhaa hii. Mazingira haya yanakuwa sio sawa. Anayemiliki nembo halali ametumia nguvu nyingi na fedha pamoja na muda kuhakikisha kwamba bidhaa yake inalikamata soko, lakini mtu anatokea tu anakuja kufoji nembo ya mtu mwingine ili aweze kuuza na kupata faida. Kwa kufanya hivyo unakuwa sio kwamba unamdiscourage tu yule ambaye ametumia muda na nguvu pamoja na fedha kuhakikisha kwamba analikamata soko, lakini pia unafukuza wawekezaji.
Nimeifahamu FCC kwamba inadili na ushindani na bidhaa feki katika soko. Sisi kama wazalishaji wa bidhaa itatusaidia sana kwamba endapo itatokea bidhaa zetu zimechakachuliwa, basi ni wapi tutapeleka malalamiko yetu ili yaweze kufanyiwa kazi dhidi ya watu wanaojaribu kuingilia au kugushi bidhaa zetu.